Zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu wale waliopewa nguvu na Mungu, walifanya maishara na maajabu kwa watu. Nguvu walizotoka nazo kule walipokuwa wameambiwa kwamba nendeni mkasubirie, Petro alifika na kuanza kuhudumia watu, nyumba zilikuwa zikijaa. Watu wengine walikuwa wanakaa kwenye milango. Nguvu za Roho zinafanya kazi. Nguvu za Roho zinatenda. Nguvu za Roho zinageuza watu. Elohim, tukijituma katika muongozo wa kiroho, ninaamini ya kwamba watu watatuona tukiwa tofauti, kwa sababu tutakuwa tumekaribisha upeo wa Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu katika kanisa hili, na watu watatushangaa. Je, wale watu kweli ni walevi? Mbona wako hivyo? Lakini wale ambao watakaofunuliwa ndio watakaotambua kwamba hapana, wale hawajalewa, bali ni nguvu za Bwana ndani yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana mara nyingi huwaga nitaendelea kuambiana kwamba kazi ya Mungu inaomba kujituma. Unapokuwa unahuduma kanisani, hakikisha umejituma. Na hata bila huduma kanisani, ndani ya kanisa ndipo mnapotoka wachungaji, ndani ya kanisa ndio kunakuja wasimamizi wa vijana, waimbaji, yaani idara nyingi zinatoka katika huduma ya kanisani. Mitume walipokuwa pamoja wakapata nguvu za ajabu na zikatenda kazi mbalimbali. Zilitenda kazi mbalimbali mpaka sasa hivi zinaendelea kutenda kazi. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, naomba ya kwamba tuwe wenye kujituma katika huduma ya Bwana. Tujitume, kwa sababu tukijituma tutakuwa kama vile tumeenda amsha wale ambao wamelala, waliokufa, kwa sababu tunatembea hivi, lakini ujue kwamba ndani mwetu tunakufa. Kufa kiroho ni aje? Kuna mtu anaweza kuwa na madhaifu ya uvivu, mimi sitaenda kanisani, roho imekufa. Lakini roho ile ambayo haijalala wala haijafa hutegemea kwamba sasa kanisa ni saa fulani, niwe wa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachobaki sasa ni sisi kufanya hatua. Kwa yeyote yule ambaye anaweza kuona kwamba mimi moyo wangu bado una uzito wa kutokumkaribia Yesu, unaitwa mbele. Ukiona ya kwamba kuna mzigo ule ambao umeniikalia mimi nisisonge mbele, nisitume katika huduma ya Mungu, karibu muda bado ukingaliki, muda ukingaliki.